Usiku wa jana mnamo tariki 19, waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wanaendelea kujiimarisha na kujipanga kwa mashambulizi yanayoweza kutokea huko Kinshasa, ikiendelea kuheshimu mapatano yao ya kibinadamu yaliyojadiliwa na Marekani. Saa 2 ya usiku mnamo dakika 55 mchana Ijumaa hii Julai, malori manane chapa ya Kimanzi yakiwa yamejaa askari, risasi na vyakula pamoja na magari mawili ya kivita, pamoja moja lilikuwa limeokotwa kutokea mikononi mwa SADC likitelekezwa Kimoka na jingine likiwa na antenne kushoto Kichanga kuelekea kwenye mistari ya Kilolirwe Mushaki. Kwa ujumla vyanzo vyetu vya habari, M23/ADF inaweza kusonga mbele hadi kupeleka mzulo mpakani mwa Masisi na Goma. Vinginevyo udhibiti wa mzunguko wa Sake ili kuharakisha udhibitisho wa madini kwa urahisi wa bila malipo, ambayo usafiri wake bado ni mgumu kutoka Rubaya hadi kwenda kufutia ubovu wa barabara ya tope Mshaki kuasi Kilolirwe inayopatikana kwenye mlima. Cecile Kandolo toka Kibenge TV Uvira, nyuma kamera alikuwa ni Yvette Nabindu.
Usikose kusubscribe channel yetu.